Bwana, jina lako nani?
Naitwa Maonyesho Ali Saleh.
Tumeona taifa limesimama na dunia kwa ujumla limesimama kutokana na janga la corona, na tumeona serikali ikizuia mikusanyiko pamoja na michezo ya aina yoyote kwa kipindi takriban mwezi mmoja ili kupisha mapambano ya kitaifa kudhibiti janga la corona. Na tumeona wewe umezungumza bwana maeneo yako ya Magomeni hapa, bila shaka wewe ni shabiki na weekend ulikuwa unakwenda kuangalia michezo, katika wiki ulikuwa unakwenda kuangalia labda UEFA na mambo kama hayo. Ule muda ukifika sasa, kwa wakati huu ambao wiki ya pili hatuna mashindano yoyote, unakuwa katika hali gani?
Hali ni ngumu sana. Yaani corona kwa wale kama ni wazungu, watu weusi, watu weupe wameleta hili janga. Da, aisee ni janga kubwa sana. Na maana hili janga sio kwamba watu kufa tu, bali hadi vipato vinapotea. Sababu mwenyewe nazungumzia kuhusu kubeti, mimi mwenyewe ndo kocha.
Unasema?
Mimi mwenyewe ndo kocha yani.
Yaani wewe mwenyewe ndo mtaalamu wa kubeti.
Sala mnafuatwa na kijiji bwana nibetie, sababu ni katika watu waliokula japokuwa si nyingi lakini hela haina udogo.
Au sio?
Siwezi kuiweka wazi lakini nashukuru nilipata.
Ushawapiga sana wadosi.
Nishapiga sana dosi mpaka sasa hivi wenyewe kuja hii corona ndio maana nikuta niko hapa kwenye mchanga.
Uko hapa?
Kwenye mchanga yani yote sasa imesababishwa na corona hii.
Au sio? Bwana, nataka turudi Tanzania hapa.
Nisingekuwepo hapa.
Tumeona ligi imesimama, Simba anaongoza ligi na mwenzake Yanga na Azam wanapapatuana kwenye nafasi ya pili na ya tatu, au sio? Kwa wewe kwa msimu ulivyoutazama wa VPL Tanzania, unaiona Simba wapi?
Simba iko vizuri. Kiangalia tu gharama zilizotumia kwa wachezaji walioleta, hii ni Simba ya kimataifa. Lazima tunapotakiwa ukweli, basi tueleze ukweli. Simba iko vizuri, imefanya usajili mzuri, kuongoza ligi ni yake yake.
Longa baba.
Safi sana.
Sasa nimedokezwa na washikaji tunafika hapa kwamba bwana Ngambao jamaa mnayemuona hapo, huyo sio mtu wa kawaida. Huyo ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana, lakini kama unavyojua nchi zetu za Kiafrika kipaji mara nyingi inapotea tu mtaani. Bwana, wewe katika michezo wewe ni nani?
Mimi bwana ni mtu mmoja, siwezi kunisifia sana mkubwa sana, lakini ndimu hii naipiga sana.
Ndimu hii?
Naipiga sana, au sio bwana? Lakini sasa unajua katika hii ndimu kuna mambo mengi katika mpira wetu wa Kitanzania. Kwanza, la kwanza, wengi unakuta wanacheza mpira, wengi wanashikwa sana mikono.
Mambo gani hayo? Wanashikwa sana?
Mikono.
Wanashika mikono kwa maana gani? Yaani kushika mkono kwa namna gani? Mimi nikushika mkono ndo nini yani?
Yaani kushikwa mkono kwamba
Weka mambo wazi chifu.
bwana yule fulani mzee wake alicheza mpira, lakini yule mzee sababu kujuana.
Kujuana
Kwa hiyo anaweza kushika bwana twende bwana wewe, hata kama ulikuwa unapiga ugokoni, huyu mtu acheze wewe.
Au sio? Wewe umepata kucheza timu gani au sasa unacheza timu gani kwa sasa?
Kwa sasa mimi nachezea timu moja inaitwa Magomeni Warriors ambao ni timu changa imeingia kwa Ndondo Cup juzi tu hapa. Kabla hapo nilikuwa napiga FC Arusha, nikapiga Korosho Mtwara, nikapiga Kimondo Mbeya.
FC Kimondo Mbeya.
Baada kutoka kule tena kuja hapa michakato kuangalia, nikataka kwenda kwa ndugu zangu hapa Villa, lakini mpira wetu mwenyewe nadhani unajua. Timu hizi zote tunazokutajia yani maisha magumu. Yaani pasa hata kuhadisia, yani hata kama nilicheza huko nilipasa nisizungumze tu, ningesema hata nimecheza Mozambiki kidogo sio mbaya, lakini kuzitaja hivyo vilabu kama viongozi wanaona hatari.
Au sio? Wanasema usitumie risasi kumpiga mnyama asiyeliwa. Nimeona kwenye simu na online huko kwamba uliwahi kupitia timu ya maboresho ya miaka kadhaa nyuma chini ya Malinzi kipindi kile nakumbuka, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa wachezaji, si ndio?
Nilikuwa katika hao wachezaji ambaye alonishika mkono ndio wale tunazungumza.
Na ulishikwa kwa mkono eh?
Nilishikwa na mkono na mtu mmoja ambaye yeye mwenyewe sidhani sijui alikuwa na mawazo gani.
Oh.
Marehemu Mungu amlaze mahali pema peponi, anaitwa Juma Yanga, alikuwa ni msemaji wa Malinzi. Mtu mmoja kama ulikuwa unamuona Malinzi, kuna mtu mmoja kashiba na shingo nene pila hivi.
Acha Masara.
Kwa hiyo yule mtu baadaye akaniambia mimi atanifanyia michakato. Kweli michakato likaenda, akataka nijiunge na timu moja ya hapa manispaa yetu hii inaitwa KMC.
KMC Kinondoni Boys.
Aliongea na kiongozi kabisa, na yule kiongozi akaambia kutokana na wewe mtu mkubwa ukimleta wewe huyu ana trial, unamsainisha moja kwa moja. Lakini ilivyofika siku ambayo ya kwenda kule, nikaona yule mtu ananikwepa kwepa. Unajua sisi tuna tabia moja kwamba kweli kule issue ishaenda vizuri, lakini cha kwanza kwamba wewe utaenda utaongea tu na uongozi wa timu, lakini kile kitu cha chakula navuta mimi. Kutokana na mimi si chachaboli, nikamwambia fine, mimi nitaenda kufanya kazi. Lakini baadaye labda akaona huyu mtu atanitangaza, anaweza akamchukua mwingine akamweka, lakini mimi sasa akanifanyaje?
Anakuzungusha.
Lakini mimi mwenyewe si understand, muelewa, naelewa kitu gani ninachofanya, lakini nikaona ndio yale yale maisha. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku tuko
Kwa hiyo ina maana kilichokukwamisha usiendelee kwenye maisha yako ya soka ni kutokana kuna mikono mikono, kuna system fulani mpaka uziabudu kwanza na zikusaidie.
kwanza.
Sasa bwana, mimi nataka kuniambia kitu cha mwisho namalizana na wewe. Nasikia kwenye mchezo wa soka ambao wewe upo kuna misumari.
Hivi kweli wanapigana misumari?
Hiyo ndo hatari hiyo.
Ipoje hiyo?
Hiyo misumari baba ni hatari.
Hatari yake nini?
Hatari yake kwamba hivyo vinakuboost, yani paka ukiingia sehemu bwana, kiongozi mwenyewe aongee na wewe. Nilikuwa kuna timu moja Chake Chake Pemba huko.
Longa baba.
Nilikuwa napiga sana mpira. Sasa kila siku naumia mimi. Mama mtu mzima anashika mkongoja ananiulizaje, kwa nini umekujaje huku? Mimi nikamwambia nimepanda boti tu nimekuja huku. Akaniambia usifanye hivyo.
Kufanya kule.
Akaniambia kuna mtu mmoja anaitwa CANAVARO na ABDI KASSIM. Wanaendaga pale ukivuka kuna sehemu kuna kisiwa.
Ndio.
Ukipanda kiboti chao ukivuka tu kuna huyu mtu hatari huyo. Na wewe mbio zako utakuwa kama ule mcheza filamu wa Kihindi anakimbia juu kwa juu anatembea.
Wacha masiara. Ukaenda kwa hiyo hapo.
Sasa mimi nikamwambia nitaendaje kule, mimi sielewi chochote. Akaniambia nifuate mimi. Njoo siku unifuate. Nikamwambia haina shida. Sasa siku mimi ndo niko nje sijacheza mechi.
Ndio.
Niko nje, nilikuwa na injury nilishonwa.
Okay.
Akanambia baada tukaenda kucheza mechi, mimi niko nje. Kuwa nje sasa kuna wenzangu tulitoka nao mjini. Tulimaliza ile mechi tumeshinda goli moja. Wale wenzangu tuliotoka mjini wao tu wageni huko walizimia pale pale uwanjani. Tunawachukua paka tunapeleka kambini wajieleze.
Wewe kuzimia wakati huo.
Mimi sikuzimia sababu sikucheza game.
Manake okay, ulinusurika.
Nilinusurika. Baada ya kuzimia wale tunawapeleka kambini. Wanafika kambini tu nyumba ya pili, mwana mama anapandisha mashetani. Anakuja anakimbilia wale watu. Akaingia polini akachuma majani alikuwa anatafuna akawa anakamulia. Wale wakashtuka. Kushtuka wale sasa wale kinachoendelea wananiuliza kwani kimetokea nini? Nikamwambia nyie tulieni. Asubuhi ilivyofika kwa alituona. Kila mtu begi lake mpaka leo uniambie niende Pemba.
Bara. Wanasema mwana kulitaka mwana kulipewa, wacha nipewe lingine. Kwa hiyo ina maana sasa tunataka tuchomoe betri hapa kidogo. Kwamba kuna masuala ya kushikana mikono, kuna masuala ya shirki, tunasema misumari. Na hivi mimi nikajiulize, tunasikia Nigeria ni wahodari sana kwenye masuala ya ndumba. Nigeria. Kwa akili yangu najifikirisha, hivi Nigeria kwa uwezo kwa nini usingekuwa na kombe la dunia mara moja mara mbili kama misumari inacheza?
Hapo hilo unazungumza wewe ndio imani niliyokuwa nayo mimi, na ndio paka unaniona hapa. Sababu kila mtu anaponiambia wewe una kila kitu lakini tatizo lako unashindwa kuamini kitu fulani. Mimi kuamini kwa kweli kama unavyosema wewe, nikifikiria Nigeria tuna Simba Wanga ndio anasifika kwa uchawi, na timu yetu hawana timu VPL, na Tanzania tunahangaika na mpira kila siku hivi hivi.
Hawana timu VPL.
Kwa nini asitusaidie? Basi nakuta langu mimi hata kumpa mganga naona shida.
Simba na Yanga. Tumeona juzi Simba anararuliwa goli 1-0 na Bernard Morrison tarehe 8 mwezi wa 3 siku ya wanawake duniani. Na miongoni mwa mambo yalikuwa yanasemekana bwana kana Yanga walikuwa nuksi. Inasemekana kuna wazee kama 20 walionekana wakiingia pale makao makuu pale Jangwani pale, na wale wazee wa kutoka tena. Baada ya kutoka Simba kafa 1-0. Ndio kweli mambo yanakuwa hivi mjini kweli?
Bwana wenyewe wanakuambia kama lisemwalo ndo lipo, kama lilikuwepo basi ndo hilo. Ina maana kwamba hata alivyokuwa Zaila walisema alikuja na vimolo vile. Sasa mwenye Zaila papa vimolo anashinda vimolo, mwisho wa siku Zaila hayupo.
Mwenye Zaira papa.
Ina maana vimolo ameenda.
Au sio?
Kwa hiyo ndo unavyoamini basi wewe amini hivyo hivyo, usiamini basi.
Tufungie hapa, naomba unitajie top 3 wachezaji wako bora watatu kwenye VPL mpaka sasa katika ligi yetu ya Tanzania.
Kwa Tanzania watatu ni Mkude,
Watatu tu. Jonas Mkude. Namba 1 au sio bana?
au sio namba moja Medi Kagere, namba tatu namchukua mtu mmoja Shishimbi.
Mchezaji wako bora namba 2. Namba 3. Mpaka hapo alisema yeye hana timu Tanzania. Lakini kwenye hiyo top 3 yake ya VPL au wachezaji bora Tanzania umeweza kujua jamaa nusu wapi robo wapi, au sio bwana? Mimi sina mingi ya kusema bwana, mpaka hapa sina lingine. Niite Isike Fred El Capitano, nipe chafu nikupe safi, chao.